Nimetumwa giza lililofunika nyota yako liondoke. Ninasimama kwa nguvu za Roho Mtakatifu ya kwamba nyota iliyofunikwa na nguo za kipepo, hizo nguo ziondolewe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimetumwa ya kwamba nyota iliyofungwa, iliyochukuliwa, iliyoibiwa, iko kwenye magereza, nyota inayotumiwa na watu wao ni matajiri na wewe unaonekana hivyo unavyoonekana. Nimetumwa niende na wewe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, warejeshe. Sema rejesha.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Wanaimba maserafi,
Hallelujah. Hey.
wanaimba
Makerubi, hallelujah. Mbinguni wanaimba hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Imba, imba, usifiwe, sema usifiwe. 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 Uone, usifiwe. Achukua utukufu wake. Achukua utukufu wake.
Anastahili kuabudiwa.
Oh, usifiwe. Wewe Yesu usifiwe.
Wewe Yesu uinuliwe.
Wewe Yesu utukuzwe. Oh, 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 oh. Wewe Yesu usifiwe.
Wewe Yesu utukuzwe. Utukuzwe na wafalme.
Utukuzwe na wafalme. Oh, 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 oh. Usifiwe. Oh, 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 oh. Usifiwe. Usifiwe. Bwana umenichora kiganjani mwako,
Kifuani umeniweka niwe salama. Mwambie Bwana, Yesu umenichora kifuani mwako, umeniweka niwe salama. Bwana,
Ni salama. Ni salama. Wajue wanaokuwa ni salama. Wajue wanaoteseka ni salama. Wajue wenye machozi ni salama. Wajue wasio na chakula ni salama. Wajue wasioweza ni salama. Wajue waliokata tamaa ni salama.
Imba salama, imba salama.
Mwako. Unayeteseka ujue ni salama. Unayeona giza ujue ni salama. Usiyekuwa na chakula ujue ni salama. Unaopita kwa magonjwa ujue ni salama, kwa kuwa Bwana anaenda kutenda jambo mchana huu wa leo. Haleluya, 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 haleluya.
Ninashukuru sana
Wote mlioimba nyimbo siku ya leo. Edeni wameimba nyimbo za ujumbe wangu. Nyimbo mbili za Sinai zote ni ujumbe wangu. Huyu Roho Mtakatifu awazungumzishe katika mioyo yenu, ili kila wakati muwe mnaungamanika na madhabahu ya Mungu aliye hai.
Naomba ufungue Biblia yako sasa. Injili kama ilivyoandikwa na mtume wa Yesu Kristo, Mathayo Mtakatifu. Injili kama ilivyoandikwa na mtume wa Yesu Kristo, Mathayo Mtakatifu sura ya 2, tunaanza kusoma mstari wa kwanza. Haleluya. Basi ninaona tukiwa tunaelekea ilipo Mathayo Mtakatifu, kitabu cha kwanza cha Agano Jipya, baada ya kitabu cha mwisho cha Agano la Kale, kitabu cha Malaki. Hiki ni kitabu cha kwanza katika mtiririko wa vitabu vya Agano Jipya. Mathayo, yeye aliyeitwa Lawi, sura ya 2, ninaanza kusoma mstari wa kwanza. Biblia inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi
zamani
za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema,
yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme
wa Wayahudi? Kwa maana
tuliona nyota yake
mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Basi mfalme Herode
aliposikia hayo alifadhaika,
na Yerusalemu pia pamoja naye ikafadhaika. Akakusanya
wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao,
Kristo azaliwa
wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana
ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda,
kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Kisha Herode akawaita wale mamajusi akawapa kwao, akaomba kwao hakika ya muda tangu
faragani, ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
ile nyota Yehova ndilo jina lako, Mungu uliye hai, Bwana wa majeshi. Neno lako linasema kabla haujaliwa, baada ya kuzaliwa, ilionekana nyota, nyota mashariki. Mamajusi, watu wenye hekima, wakatoka mashariki, wakafika Bethlehemu, wakaingia ikulu ya Herode kumtafuta mfalme. Nami nimesimama asubuhi ya leo, mchana huu leo, siku hii ya leo, katika muda ambao Bwana nguvu zako na mamlaka yako, nguvu ya Roho Mtakatifu, malaika wa mbinguni wako katika hema hili kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nena na watu wako kwa habari ya maisha yao, kwa habari ya nyota yao, kwa habari ya kile ulichoweka katika maisha yao, vipawa na kalama ndani yao, ya kwamba Yehova vitang'ara. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kuzimu ijue hii ni sauti ya Bwana, kuzimu ijue huyu ni mtumwa wa Bwana. Nami ninasimama kama kinywa chako, jitwalie utukufu, jitwalie utukufu kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya mvulana huyu, kwa ajili ya wanawake na wanaume na wote ambao ni mapenzi yako, ijulikane wewe unaishi na hii ni madhabahu yako, nami ni mtumishi wako uliyeniita ili watu waachiliwe, wakombolewe, wainuliwe, waponywe, wainuliwe, waponywe, wapewe baraka mazao zilizohakikishwa na mbingu za mbingu, na zile baraka ulizoziachilia katika ulimwengu wa roho zikafunuliwe, zikawe halisi katika maisha yao. Ndivyo ulivyonena, nami ninanena kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwenye uhai. Apiga kelele aseme amina, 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 amina. Haleluya.
Waweza kuketi. Mwambie jirani yako, naona nyota yako inang'ara. Kuna wengine hawajawaangalia majirani zao. Unajua huwezi kuongea na mtu usipomtazama. Haleluya.
Mwambie ninaona nyota yako inang'ara. Sema nyota yangu inang'ara.
Huo ndio ujumbe wangu. Haleluya.
Nimetumwa giza lililofunika nyota yako liondoke. Ninasimama kwa nguvu za Roho Mtakatifu ya kwamba nyota iliyofunikwa na nguo za kipepo, hizo nguo ziondolewe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimetumwa ya kwamba nyota iliyofungwa, iliyochukuliwa, iliyoibiwa, iko kwenye magereza, nyota inayotumiwa na watu wao ni matajiri na wewe unaonekana hivyo unavyoonekana. Nimetumwa niende na wewe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, warejeshe. Sema rejesha. Biblia inasema kila mtu ana nyota. Mamajusi wa mashariki hawa tunawaita wanajimu, astrologers, watu wenye elimu ya kusoma nyota, watu watambuzi. Walinena wakasema, tuliona nyota yake. Jambo la kwanza nataka ujue ya kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa duniani ana nyota yake. Sema mimi nina nyota. Jambo la pili, ufahamu ya kwamba nyota yako inaweza kuonekana. Biblia inasema mamajusi waliona nyota yake mashariki. Wakiwa mashariki waliona nyota. Kwa hivyo wasoma nyota, wasihiri, wachawi, waganga, shetani aitwaye Ibilisi anaweza kuona nyota yako na anajua nyota yako. Haleluya. Lakini jambo la tatu, Biblia inasema katika Injili ya Mathayo Sura ya 2 mstari wa kwanza tuliosoma hata ule wa 9, ni kwamba mtu anaweza kuifuata nyota yako. Nyota yako inaweza kufuatwa. Walitoka mashariki ya mbingu. Ukitoka Tokyo kwenda Bethlehem, kwenda Yerusalemu kwa ndege inayotembea maili 1500 kwa saa, ndege hiyo itaruka masaa 11 kutoka mashariki, kutoka Japan, kutoka Uchina, inategemea mji gani, itaruka masaa 12. Fikiria ndege ndogo hii inayotoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, ndege ndogo inayotembea spidi kilomita 500 kwa saa, Kigoma inatumia masaa 2. Ndege ndogo. Ndege hii ninayoinena ikienda Kigoma, ikinyanyuka Julius Nyerere International Airport, dakika chache pilot anasema ninashuka Kigoma. Chini ya dakika 40
itakuwa imefika Kigoma.
Fikiria mwendo wa masaa 11. Maana yake nenda Kigoma mara 22. Naam, zaidi ya mara 22. Waliiona nyota umbali huo, na Biblia inasema wakaifuata. Kumbe watu wanaweza kuifuata nyota. Usiseme umetoka Kazuramimba kuja kujificha Boko. Usiseme umetoka Peramiho kuja kujificha Dar es Salaam. Usiseme umetoka Msalato kuja kuegama Manzese. Watu wanaiona nyota hata wakiwa maili 10,000 kutoka ulipo. Na hiyo nyota wataifuata. Lakini neno la Mungu linasema wakati Herode kafadhaika, wakati Yerusalemu inatikisika, aliwawezesha waende Bethlehem, maana ndivyo ilivyo neno. Sikia, walipofika kwenye kasri la Herode, walitegemea ile nyota ingekuwa pale pale. Biblia inasema walipoanza kwenda Bethlehem, ile nyota iliwatangulia. Yaani ile nyota iliwaongoza. Kwa hivyo wanaweza wakatoka Geita ulikozaliwa wakaja unapoishi Arusha. Wakifika Arusha, nyota yako itatokea, itawatangulia, itawapeleka mpaka kwenye nyumba yako, mpaka kwenye ofisi yako, mpaka kwenye chombo chako. Ndivyo Biblia inavyosema ya kwamba nyota iliwaongoza wakaenda mpaka mahala ambako mtoto Yesu alikuwako. Kwa hivyo huwezi kujificha kati ya nyumba 1000 Dar es Salaam, eneo la Boko, eneo la Mbweni, eneo la Bunju. Wakishafika eneo hili, nyota itawatangulia. Twende Mbweni, ni Mbweni ipi? Mtaa upi? Nyumba ipi ina bati jekundu na ina geti la aluminium?
Mweze jirani yako, nyota yako iko wapi? We kama ni mwanamke, hebu mshike mwanamke mwenzako kifuani, mwambie imo kweli. Na we kama mwanaume, imo, unaiona? Mwambie jamaa walishachomoa. Sema walishachukua.
Haleluya! Hebu sema njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Biblia inasema nyota ni kipawa. Mungu alipomuumba mwanadamu, Biblia inasema alipuliza pumzi Ndani ya mwanadamu. Mwanadamu akawa kiumbe hai, kitu ambacho Bwana alipuliza wakati unaumbwa kwenye tumbo la mama yako. Hiyo ndio nyota yako, hicho ndicho kipaji chako, hiyo ndio kalama yako. Sikiliza, mwanamume na mwanamke, mke na mume katika ndoa, mwanamke anapopata mimba, yule sio mtu, ule ni mwili. Kwa mimba ya mwezi mmoja sio mtu, ule ni mwili. Kwa sababu mwanadamu hajawahi kuumba mtu na hataumba mtu. Mwanadamu anaweza kutengeneza robot
likasema welcome Mr. Jafet,
likawa programmed. Kwa hivyo mtoto ndani ya tumbo la mwanamke, mwanamke anatengeneza mwili, anatengeneza nyama, lakini uhai, lakini kipawa, lakini karama inatoka kwa Bwana. Sema mimi ni mtu wa mbinguni. Mama yangu alinipokea tu, alinipokea Boko, alipokea Iringa, alipokea Mwanjelwa, alipokea Msharato, alipokea Mtwara, lakini mimi ni wa mbinguni. Kwa kuwa kama mwanadamu angeweza kuumba mtu, tayari watu kwa teknolojia wangeweza kuumba mwili tumboni wakaweka na kitu. Haleluya. Wapo walioumbwa ndani yao wakawekewa kipawa, wakawekewa nyota za ujuzi. Hawastahili kwenda VETA kusoma, hawastahili kwenda chuo cha ardhi, hawastahili kwenda chuo kikuu, the Sokoine University of Agriculture. No, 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 no. Ninawaona kati yenu, haleluya, watu ambao Bwana ameweka ujuzi katika maisha, na hicho kipawa kitakuwa chanzo cha thamani yako, cha utajiri wako. Anayeamini aseme. Bwana akamwambia Musa, baada ya kutayarisha dhahabu, baada ya kutayarisha fedha, baada ya kutayarisha vitu vya thamani, alivyomwambia tengeneza hema la kukutania kwa kivuli cha mbinguni, akamwambia Musa katika Kutoka 31 ya kwamba yuko Bezaleli, yeye nimemfundisha mimi alipokuwa mbinguni, yuko Oholiabu, yeye akusoma VETA, ndiye atakayetengeneza sanduku la agano. Oh, haleluya!
Yaani wakati Musa anafikiria nani sasa ataanza kutengeneza ili hema na hiki kiti cha rehema, sasa nimeambiwa na makerubi wawili wenye mabawa, moja huku moja huko, wakiangaliana. Bwana akasema no, Bezaleli nilimfundisha akiwa mbinguni na Oholiabu nilimfundisha, nikaweka maarifa na ujuzi. Sikiliza nikwambie, kama unadhani yule mwalimu aliyekufundisha chuo ndiye aliyekupa maarifa, he was simply sharpening what you have.
Alikuwa ananoa kile ambacho tayari Bwana amekupa. Haleluya, haleluya.
Hivi wewe unafikiri nani alimfundisha Nuhu kutengeneza safina?
Biblia anasema ukubwa wa safina ni viwanja vitatu vya mpira vya Benjamin Mkapa.
Hujasoma vizuri.
Urefu wa safina ni viwanja vitatu vya Benjamin Mkapa. That football pitch 3 times the length.
Ndivyo ilivyokuwa safina. Hakuna mwanadamu atatengeneza meli ya kubwa hiyo ikakaa baharini, hata kuwepo baada ya Nuhu mpaka Yesu anarudi. Vyovyote, hata Titanic haikuwa 3 times the football pitch. Nani alimfundisha? Sema nina nyota na hakuna atakayezuia, itang'ara tu. Iko kwenye mashimo
inarejeshwa. Haleluya!
Na watu wamepewa nyota, nyota ya uongozi, hawahitaji kufundishwa. Danieli akawaambia watu wa Babeli na mfalme wa Babeli ya kwamba
yeye hatakula chakula cha mfalme. Unajua waliambiwa wakila watakuwa na nini? Na nini? Na akili na ujuzi, wanatayarishwa kuwa viongozi.
Wanaume wakasema, chakula chenu mtakula, tupeni
matembele, alafu tufanye mtihani.
Tupeni mtama,
alafu tuingie kwenye mtihani wa uongozi. Sijui Biblia yako ya Kisukuma inasemaje,
lakini Biblia yangu inasema ya kwamba wale vijana wa Kristo wakipata 99.9, wa pili anapata 11.2. Wametoka mbinguni na uongozi. Hicho ndicho kipawa chao.
Na mimi ninaona viongozi katika kanisa hili kwa jina la Yesu.
Kwani wao peke yao, wao wakuu wa mikoa, nauliza, wao peke yao wawe mawaziri? Nauliza.
Hebu sema wanipe muda tu.
Wanipe muda tu. Sema it is just a matter of time. Hallelujah. Kuna watu wamezaliwa wao ni wafanya biashara.
Watu wanapata mpaka degree. Yaani mtu anapata degree anaambiwa eti namna gani ataweka akiba, namna gani atatunza fedha. Watu wanapata degree, yani wanakaa wanasumbuka, wanaambiwa namna ya kuongea na wateja. Sema nilishafundishwa na Kristo.
Nilifundishwa mbinguni. Haleluya. Wako watu waliozaliwa wakifanya biashara, wanaanza na kalanga, wanaanza na njugu za shilingi 100 100, wanaenda za 500, wanaenda za 5,000, mwishowe unawakuta wana nini?
Wana supermarket. Ninakutabiria hivyo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tatizo la watu wengi ni kwamba hawajui kile ambacho Bwana ameweka ndani yao. Hebu mtu mmoja aseme, mimi ni sura ya Kristo. Mimi ni mfano wa Mungu. Sikiliza nikwambie, mwanadamu alipewa kutawala, kutawala bahari, kutawala ardhi, kutawala anga.
Eleazari, mwangalie Elisha. Elisha anafanana na nani? Eleazari anafanana na nani? Atulena anafanana na nani? Elina Endana anafanana na nani? Nimfananishe Yesu na nani?
Ukimwona Mchina na tumacho twake kama tunarudi nyuma, anafanana na Yesu. Ukiwaona Wachaga na urefu wao na weupe wao, wanafanana na nani? Ukiwaona wale mbilikimo wa forest ya Kongo, wanafanana na yale? Ndio maana tunawaambia watu usijifananishe na sanamu. Wewe unafanana na Yesu. Agripina, unataka ufanane na nani? Sura yako ni ya Yesu. Hey!
Kwa nini uhangaike na unafanana na Yesu?
Biblia inasema tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Yaani nikipita boko mimi ni mfano wa Mungu. Yaani nikipita Yesu anapita.
Mimi ni yeye, sema mimi ni yeye. Mimi ni Yesu. Haleluya. Yaani ukipita wanaona mfalme amepita. Ukipita wanaona Mwokozi anapita. Kama walivyomwambia Petro,
huyu na Yesu kitu kimoja.
Haleluya.
Biblia inasema fedha na dhahabu. Kwa hivyo Mungu ni tajiri. Wewe unafanana na Mungu. Kwa hiyo wewe tajiri. Unakubali? Sasa kwa nini unahubiriwa uongo?
Mimi nafanana naye. Oh, haleluya. Biblia inasema mbinguni ni vitu ambavyo duniani havipo. Ndio maana Bwana akamwambia Musa, wape mfano tu duniani, wape mfano duniani. Dhahabu ni yako, fedha ni yako, oh, tanzanite ni yako, mali ni yako, kwa jina la Yesu. Unajua wapo watu wanahubiri injili, but hiyo injili ni ukweli
nusu. Ni ukweli nusu. Ni ukweli nusu. Sikiliza nikwambie. Biblia inasema Petro na Yohana. Unajua Yohana baba yake alikuwa tajiri. Alikuwa na maboti mengi ziwa Galilaya. Aliajiri watu. Kwa hivi wana wa Zebedayo wakamuuliza Yesu, sasa tumeacha mambo yote haya, tulikuwa na wafanyakazi, tulikuwa na maboti, tutapata nini tukikufuata? Akasema kama baba yenu ana maboti 10, 10 mara 100 ni ngapi? Kama baba yenu kwenye akiba alikuwa amewekea milioni moja moja, milioni moja mara 100 ni ngapi? Napiga hesabu za Yesu hapa. Kama ulikuwa umegawiwa mashamba matano na baba yako Zebedayo, mashamba matano mara 100 ni mangapi?
Mbona hamtoi majibu? Warejeshe nyota, warejeshe kipawa, warejeshe akili, warejeshe nguvu, warejeshe uzima. Haleluya, haleluya, haleluya.
Lakini akasema hivi, akasema hapa hapa duniani, mbinguni hivi ni vidogo sana hivi, hii mara 100 ni ndogo, mbinguni uzima wa milele. Kwa hivi injili ya kweli ni utajiri na kwenda mbinguni. Hiyo ndio injili ya kweli.
Haleluya! Ni utajiri na kwenda wapi? Mbinguni. Ukihubiri utajiri peke yake bila kusema utakatifu na kwenda mbinguni, hiyo ni injili nusu. Ukihubiri ya kwamba tutabarikiwa mbinguni, oh, ya kwamba sisi tunapita, hiyo ni injili nusu. Mimi nimekuja kutawala, mimi nimekuja kuheshimishwa, mimi nimekuja ijulikane ya kwamba Yesu ni Bwana. Yeye aliyekufa alikuwa maskini, hiyo ni tajiri. Haleluya, haleluya, haleluya.
Sikia wanawake, kuna mwanamke hapa ambaye nyota yake ni tumbo. Kuna mwanamke hapa nyota yake ni uzao. Yaani umeumbwa tumbo lako linazaa wafalme. Nani anajijua kwamba anazaa wafalme? Tayari watu wamenyosha.
Walete wafalme wa Tanzania, walete wafalme wa Dar es Salaam. Haleluya. Unajua kwa nini Mungu alimzuia? Alimzuia Farao, alimzuia Abimeleki asimguse Sarai. Unajua kwa nini?
Biblia inasema Mungu alimwambia Ibrahim, Sarai anazaa wafalme. Yeyote atakayezaliwa na Sarai atakuwa mfalme, na uzao huo wote watakuwa wafalme. Kwa hiyo sikia, don't misinterpret the scriptures. Ukisoma Mwanzo 20 kuanzia mstari wa kwanza, ukisoma Mwanzo 12 kuanzia mstari wa 10, maana Mwanzo 12:10 ni Sarai anasema mbele ya Farao, mimi ni ndugu yake na Ibrahim. Mwanzo 20 ni Sarai anasema mbele ya mfalme wa Gerari Abimeleki, mimi ni ndugu yake na Ibrahim.
Biblia anasema wachawi, waganga, wasoma nyota
ndio waliomuona Sara. Farao hakumuona, Abimeleki hakumuona.
Yaani alipoingia wakazoom, wakacheki tumbo, wakasema huyu anatakiwa azae na wafalme. Twende. Twende. Huyu hapa. Sema bibi yako vizuri. Farao hajawahi kumwona Sarai kabla hajapelekewa. Abimeleki hajawahi kumwona Sarai.
Yaani nyewe mnafikiri siku ile watu walioingia,
yaani Sara tu ndo alikuwa mzuri. Yaani hao wote walikuwa wamesimama kama wanasimama getini wanasubiri wazuri wapeleke kwa mfalme.
Ndiyo maana Biblia inasema Farao hakumgusa, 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 hakumgusa Sarai. Abimeleki hakumgusa, hakumgusa, hakumgusa
Sarai. Biblia inasema ya kwamba Yusufu mume wa Mariamu hakumgusa Mariamu hata alipojifungua. Lazima azaliwe mfalme kwanza. Njia moja ambayo kuzimu inateka nyota ni uasherati ama ni tendo la ndoa. Yaani sikiliza nikwambie,
hata hawa watawala wa kisiasa wanakwenda kuaguza, wanakwenda kuomba nyota, lakini wataambiwa yuko mwanamke ana nyota.
Unajua hilo linaitwa ni agano. Wewe unaweza kusema unapendwa, lakini nyota yako imechukuliwa. Hujanisikia? Umenisikia? Nimesema hivi, wewe unadhani unapendwa, lakini watu wameona nyota, na nyota inaibiwa kwa tendo hilo.
Sikiliza nikwambie, mtu mmoja
aliniita akasema, mama yangu ana kansa Kinondoni. Kinondoni pale wanapaita Kinondoni makaburini, kuna jengo moja ya ghorofa linaitwa Hugo House. Nyuma ya Hugo House. Nikaenda pale, nikasifu, nikasifu, nikasifu. Na mume yeye sio mtu wa imani, lakini mtoto wake ni mtu wa imani. Na sauti ikaniambia, huyu hatapona, muda umefika, ninamtoa mahali hapa, ninamtoa duniani. Kwa hivi nikaomba sana rehema, nikaomba sana toba, na nikamwambia yeye yule mama, pamoja na kwamba baba hamjui Mungu, hamtaki Mungu, yeye alikuwa mcha Mungu. Kwa hivyo akasema, hakika mchungaji, nisaidie, nisaidie, ili mpaka siku yangu napumua pumzi ya mwisho nimuone Kristo. Haleluya. Na nikamwambia huyu aliyekuja, una ndugu wengi sawa, lakini wewe jiweke vizuri na mama yako. Huyu mama akalala. Alipolala wakamhifadhi kule Tanga mwili wake. Lakini kabla ya kumhifadhi wakaambiwa yule kijana kwa ndoto, nendeni mkaombe eneo ambalo atazikwa na nyumba lile boma nitakase kwa damu ya mwana-kondoo, kwa kuwa kuna watu wamejipanga kuja kuchukua kile kilichomo ndani yake, mzuie. Wakafanya hivyo, wakachukua wiki nyingine moja kuomba, kumshukuru Mungu. Sauti ikatoka kutoka mbinguni ikaingia kwa mtoto wa kike wa mama aliyelala kwa njia ya Roho Mtakatifu. Walifanya mpango, wanaomba usiku wiki nzima, wanaamshana saa 8, wanaomba, wanasema Mungu tunakushukuru kwa mama alivyomaliza na jinsi ulivyotuongoza. Sauti ikaja ikasema, msipeleke chakula kwa Ndugu yenu fulani, msimpe fedha ndugu yenu fulani, mtoto fulani, kwa kuwa wanapozipokea wanaiba vipawa vyenu na hamfanikiwi. Sauti kutoka mbinguni.
Njia nyingine ambayo watu wanaibiwa fedha, sikiliza nikwambie, Bwana amesema, amenena, ametuamuru tuwapende watu wote. Kuna mtu unaweza ukafanya unachofanya, lakini wapi? Nami ninanena na wewe, muulize huyu Mungu, usilazimishe kuonyesha unampenda mtu. Walionywa, yani shangazi, yani baba mdogo, yani binamu, yani mjomba. Ile 10,000 ulikuwa unapeleka usipeleke tena. Yale matikiti uliyokuwa unampa usimpe tena. Heri waseme unajidai, heri waseme umewaacha, heri waseme umewatenga, lakini wanatumia fedha unazowapa, wanatumia vitu unavyowapa kukunyang'anya.
Kama ni fedha umewapa, kila utakachokifanya hautakiona. Nakuwa na fedha unauza, alafu unasema mimi nilikuwa na shilingi milioni 1, ukiniuliza nimeifanyia nini sijui. Mimi nilikuwa na milioni 5, ukiniambia nionyeshe kitu kinachoonekana hakipo.
Lazima umwombe Bwana katika maisha yako. Siku moja nikasema hapa, kuna mtu anaweza
asema naomba change, naomba una change 10,000, una change 10,000. Hivi na 10,000 kweli ya imo.
Una change 10,000?
Sina.
Ya 5,000?
Sina. Basi una 2,000 hapo. Nipe 2,000, chukua hii. Nipe 2,000 afu hizo nyingine utanipa baadaye. Mimi niko nafundisha.
Una 2,000 hapo? Sema ndio. Una 2,000?
Haya.
Hizi nazihitaji. 2,000 sio 3,000.
2,000. Yaani nikichukua hivi nimempa fedha ya kipepo, yeye amenipa halisi. Wala ile 10,000 sitaihitaji tena, kwa sababu ni fedha katika ulimwengu wa roho, sio fedha halisi.
Taambia mzee, kuna change yako? Sema uwe na amani tu. Uwe na amani tu.
Utashangaa.
Ndivyo nyota ya biashara inavyoibiwa. Kuna watu wana akili, nyota yao ni elimu, wawe wagunduzi, lakini wanaibiwa ufahamu.
Mtu mmoja akasema nilipoteza vyeti vyangu. Ni nyota. Wewe unapeleka tu barua ya kuomba kazi, alafu naanza personal attributes. I am a hardworking personnel. I seek responsibility. Aha. Nakwambia orodhesha tu, orodhesha. Unakara vitu vyako pale na nini. Kiangalia unasema hii A, hii A, hii B plus, hii A, GPA 4.8. Jamaa anachukua hiyo application anaenda kwa Sangoma. Hizi akili nataka kwa mtoto wangu.
Jina lake hili majina matatu.
Tunatoa sadaka gani? Chinja ng'ombe. Ng'ombe tu 200,000. Hiyo.
Kinachotokea na kufaulu kwako,
kazi upate. Unakwenda kwenye interview unafaulu kabisa. Unasema umefanya vizuri. Subiri wakuite kwa ajili. Hawakuiti. Budget hakuna. Kuna budget.
Ndio nyota ilichaibiwa hivyo. Kwa sababu akili yako lazima ifanyiwe
kazi, itumike na mtu mwingine, sio wewe tena.
Utagusa, utasema sasa nimetafuta kazi miaka 5, sasa ninajiajiri. Wewe jiajiri tu.
Ukinunua bidhaa za 70,000 unauza 45,000.
Nasema vipi? Ulinunua shilingi ngapi? 70. Umeuza 45. Kwa hivi hata zile za kununulia 70 hujapata. Au uliweka bei ya hasara. Yaani kama ulinunua kwa shilingi moja ukasema mimi nauza kwa 50. Nilinunua kwa shilingi moja nikasema nitauza na 1.5, alafu umepata 45 wakati vitu ni vya 70. Hebu sema rejesha.
Sema rejesha. Sema rejesha kwa jina la Yesu. Unajua, sikiliza nikwambie, yako mambo yanayotendeka katika ulimwengu wa roho. Kabla hujafukuzwa kazi katika ulimwengu wa mwili, umekwisha fukuzwa kazi katika ulimwengu wa roho. Kabla biashara haijavunjika katika ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa damu na nyama, biashara hiyo ilishakufa katika ulimwengu wa roho. Kabla haujafukuzwa na mume wako katika ulimwengu wa damu na nyama, mume alikwisha kufukuza katika ulimwengu wa roho.
Haleluya.
Kuna watu wao wakisimama akianza kuongea,
kijiji kinamfuata. Akisimama tu kuongea, kuongea tu, lolote analoongea, sema tutakufuata kokote uendako, tutakufuata kokote uendako.
Bwana Yesu asifiwe.
Muulize jirani yako, wewe kipawa chako ni nini? Aya, hebu mwambie ukweli jirani yako, mwambie ukweli. Ni nini? Hajui. Hajui.
Kama hajakwambia,
mwambie hicho kimefunikwa, hakionekani.
Kimefunikwa.
Haleluya.
Nimetumwa leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai nikwambie ya kwamba wewe ni mtu wa thamani, na Bwana aliweka nguvu, aliweka kipawa, aliweka kalama. Biblia inaposema Bwana akawabarikia, baraka maana yake ni nguvu itendayo kazi ndani ya mtu. Aliweka uumbaji, aliweka kutamka iwe, Bwana akawabarikia. Mungu aliweka kitu ndani yako.
Haleluya.
Yaani kuna mtu akienda Kariakoo kununua vitu vile alivyovipanga hanunui. Akifika pale anaona hiki ananunua, anaona hiki ananunua. Akirudi sasa ametoka Kariakoo akakiweka boko mtambani, vyote yani baada ya dakika 30 vyote alivyonunua kule Kariakoo vinaondoka. Wateja wanakuja. Ana nyota ya biashara. Wanaume, Amani, Filipo, kwa nini mnachelewa kuoa? Inawezekana nyota yako ni yule utakayemwoa. Usiseme maisha ni magumu. Bwana anajua yuko mtu ambaye ni nyota yangu. Oh, ambao hawajaoa wasimama waseme, leta nyota yangu, leta nyota yangu, leta nyota yangu kwa upepo wa kisulisuli.
Haleluya. Hey. Oh, sijanunua pikipiki. Oh, sina kitanda. Oh, bado napanga.
Yaani mbinguni wanasema tumeshamtayarishia nyota. Huyu mbona mjinga? Muda unapita hivi. Hebu sema njoo. Alafu yule ambaye unamuona kwamba anatembea hivi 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 kama twiga ndio nyota hiyo. Sema nasikia raha. Nasikia raha. Ndio. Sikiliza. Kuna watu wanaoa maisha yao yanabadilika na kuwa mazuri kabisa. Lakini pia kuna watu wanaoa ndio wanarudi nyuma. Hebu sema na zoom. Wanaume ambao hawajaoa sema na zoom.
Humu humu kanisani, zoom zoom zoom. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akufungue macho. Imeandikwa katika Waefeso 1:15, 16, 17. Huyu Bwana awape roho ya hekima na roho ya ufunuo, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, yapate kuona.
Haleluya. Amina.
Vita ulio nayo inaweza ikawa ni nyota mahala ulipo. Magonjwa ulio nayo inaweza ikawa ni nyota. Kwa kuwa ni hivi, ukiwa active maanake utatumia nyota. Kwa hivi wachawi na waganga watatafuta kitu ambacho kitakufanya usijishughulishe na kile ambacho ungejishughulisha. Ndivyo ilivyo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Wengine ni nguvu
za roho za wafu ama mizimu, kwa sababu wale ambao ni ndugu zetu wako kuzimu wanafahamu shetani huwa anawaonyesha nenda kwa yule. Wanajua unakotoka, ulikozaliwa, unakoishi, wanakuja kuchukua kitu katika maisha yako. Haleluya.
Sema kila agano, kila mapatano juu ya kipawa changu, juu ya nyota yangu, ya kwamba nizimike, ya kwamba nishing'are, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Futika, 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 futika kwa damu ya mwana-kondoo.
Haleluya.
Kwa nini wewe ukienda mahala
usipokelewe?
Kwa nini watu wengine wakifika mahala
wapokelewe? Bwana wa majeshi anakukumbusha kwa habari ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Simama pale ulipo.
Hivyo ulivyo, umebeba hazina. Hivyo ulivyo, mikono yako
inasoma, sura yako inasoma.
Biblia inasema watu wanaweza kuiona, watu wanaweza kuifuata, nyota inaweza kuongoza, wachawi wanaweza kuona, waganga wanaweza kuona, wanaweza kukifuata kitu ulicho nacho. Naam, hata tumboni wanaweza kumfuata mtoto mchanga akiwa tumboni hajazaliwa. Wakati mwingine unaona watoto wanalia, watoto wanapiga kelele usiku wa manane. Wewe mama unaweza ukashangaa, unasema ni nini? Lakini amekutana na roho iliyotumwa kung'oa kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Shetani ni mbaya, yeye hajaumba kitu, atatumia vile ambavyo Mungu
aliumba, aliweka ndani yako.
Unavyotembea, wapo watu wanaotumia nyota.
Na kuna injili nyingine tunataka kufanya ulimwengu wa roho kama tunaujua sana, lakini yeye ambaye hawezi kuumiliki ulimwengu wa roho hataweza kufanya kitu chochote.
Hatuwezi kuyasoma maandiko tukayasoma tu plainly, tukayasoma tu literally, yani alivyoandikwa tunaona tu ndio vile vile, lakini upo ulimwengu wa roho ambao wewe unaishi katika roho na unaishi katika mwili, unajulikana katika roho, unajulikana wewe ni nani. Biblia inasema yeye Yehova hutangaza mwisho wa mwanadamu tangu mwanzo. Umebeba nini? Shetani anajua. Umebeba nini? Waganga wanajua. Na shida zako na mahangaiko yako, watu wanatafuta, watu wanataka nafasi ambayo
itawapa kutumia kile ambacho Bwana ameweka ndani yako. NYOTA yako ing'are, Elisa.
Haleluya.
Ninataka utafakari. Ninataka usijidharau. Ninataka usiseme mimi ni maskini. Ninataka usiseme mimi sina elimu. Ninataka ujue ya kwamba kuna kitu tofauti ndani yako.
Mungu ameumba watu sasa hivi duniani bilioni 7, bilioni 8. Hawafanani. Kitu ulicho nacho ni cha tofauti na cha thamani. Hana mtu mwingine. Hautatembelea kipawa cha mwingine, wala nyota ya mtu mwingine, wala neema ya mtu mwingine. Neema yako ni neema yako.
Lina nguvu jina lako Bwana.
Lina nguvu.
Lina nguvu
Tunaenda kuliitia jina la Bwana. Yeye aliyefunikwa afunuliwe, yeye aliyefungwa afunguliwe. Nyota iliyo chini ya bahari tunakwenda kuichukua. Nyota iliyoko chini ya miti tunakwenda kuitoa. Barikiwe Oscar Ung'are.
jina lako.
Ninataka kwenda na wewe kwenye ule mto. Ninataka nikurudishe kwenye ile ndoto. Ninataka tumfuate yeye aliyekupa fedha katika mikono yako, na chochote unachofanya utakimiliki.
Oh, jina lako Bwana, jina nguvu, jina lako Bwana.
Wale ambao matumbo yao yamefungwa
Lina nguvu jina lako.
wajue moja ya sababu
Lina nguvu
ni watoto watakao wazaa.
Lina nguvu jina lako.
Bwana. Oh, oh,
Lina
oh, oh, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako Bwana. Oh, oh, lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako Bwana.
Tazama,
Wewe ni Bwana, hey, Mungu wa wote wenye mwili. Je.
Anaweza kurejesha kipawa, anaweza kurejesha nyota, anaweza kusafisha sura yako, anaweza kung'arisha maisha yako.
tazama,
Yesu,
Mwambie Yesu ni Bwana. Anaweza kukutoa mashimoni, anaweza kufungua tumbo lako, tumbo litakaye mzaa mfalme.
lolote lolote usilo